Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ngenda atafuatana na Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kuendelea kufanya kazi ya bunge letu tukiwa tunajadili bajeti ya wizara mbalimbali, na leo tuko Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Na pili, niendelee kukushukuru wewe mwenyekiti pamoja na uongozi mzima wa bunge kwa kuendelea kuendesha bunge letu vizuri, na zaidi ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuongoza taifa letu vizuri na kuendelea kulipa heshima kimataifa, na zaidi ya yote kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Niruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe salamu za pekee na pongezi za pekee kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na wizara hii Profesa Mbarawa na wasaidizi wake wote wawili, naibu waziri wa uchukuzi na naibu waziri wa ujenzi, kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Na hili nataka niweke maneno maalumu hapa. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni wizara mbili ndani ya wizara moja. Wizara hii ina taasisi 22 inazozisimamia, lakini ipo taasisi moja tu au zipo taasisi ambazo taasisi moja peke yake ingetosha kuwa wizara. Kwa mfano, taasisi kama shirika la reli, yani ingeweza ikatosha kuwa wizara. Zipo nchi nyingine shirika la reli ni wizara peke yake. Kwa hiyo unapoona watu hawa wanachapa kazi ya kusimamia taasisi 22, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana na wanastahili pongezi. Na hapa nataka nirudie maneno yangu ambayo nimekuwa nikiyasema mara nyingi kwamba mnaposikia tunakosoa au tunaelekeza au tunashauri baadhi ya vitu, hatumaanishi kwamba kazi haifanyiki. Hapana, isipokuwa hata kilicho bora huboreshwa. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri, lakini tunataka wafanye kazi nzuri zaidi. Nyinyi ni mashahidi, mmeona mabarabara yaliyokamilika yaliyoonyeshwa hapa, mmeona viwanja vya ndege vilivyokamilika na mambo chungu mzima. Kwa hiyo nawapongeza sana hawa wachapakazi na ninawatia moyo, endeleeni kufanya kazi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianze na meli katika Ziwa Tanganyika. Nimesikia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia meli ya Liemba ambayo sasa imesimama kwa miaka 7, wananchi wa Ziwa Tanganyika wakiwa hawapati huduma, kwamba itaanza kukarabatiwa mwezi Juni mwaka huu, yani mwezi kesho, na kwamba itachukua takribani miezi 8 kukamilika na kurudi majini. Nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, kwanza hii kauli umeitoa hapa bungeni, sisi tunaiunga mkono. Na mimi niliyesimama hapa, mbali na kuwa ni mbunge wa Kigoma mjini, lakini kutokana na matatizo tulionayo katika Ziwa Tanganyika ya huduma mbalimbali, tumetengeneza umoja wetu wa wabunge wa mikoa ya Ziwa Tanganyika ambayo ni Kigoma, Rukwa na Katavi, na mimi ndiye mwenyekiti wao. Nataka nikwambie, hii ni mara ya mwisho kusimama katika bunge hili kuunga mkono bajeti ya wizara yako kama hakutakuwa na meli kwenye Ziwa Tanganyika. Narudia maneno haya ili Watanzania wote wasikie. Hii ni mara ya mwisho kusimama katika bunge hili kuunga mkono bajeti ya wizara yako kama mpaka tutakapoingia kwenye bajeti nyingine meli hazitakuwepo kwenye Ziwa Tanganyika. Na ninasema hii kwa sababu zifuatazo. Wale waliosimama katika umoja na kuishinikiza serikali katika Lake Victoria wana meli sasa hivi 5 zinafanya kazi: MV Clarias, MV Victoria, MV Butiama, MV Umoja na sasa MV Mwanza. Hapa kazi tu nayo imeingia majini. Lake Tanganyika hakuna meli hata moja inayofanya kazi. Narudia, hii itakuwa ni mara ya mwisho kuunga mkono bajeti kwa namna yoyote ile itakayokuwa, kwa shinikizo la mtu yoyote yule. Hatutaunga mkono bajeti kama meli hazitakuwa ziwani mpaka tunakuja kwenye bajeti nyingine. Jingine, MV Mwongozo.
Mmeisimamisha sasa kwa takriban miaka 5. Mnasema mmesimamisha kwa sababu ya MV Bukoba ilizama, na MV Bukoba ni meli pacha na MV Victoria na MV Bukoba na MV Mwongozo. Msema mtengenezaji ni mmoja, kwa hizo hizi ni meli pacha. Mkasema kwa sababu ile ilipata ajali mkaisimamisha na hii. Ni maneno ambayo ukimwambia mtu hawezi kuelewa. Kuna ndege imepata ajali juzi hapa. Sijui mmesimamisha ndege zote za aina hiyo. Maana hii meli ilikuwa inafanya kazi Lake Tanganyika na haikuwa na tatizo lolote. Na Lake Tanganyika kuna mawimbi makubwa kuliko Lake Victoria na imekuwa ikisafiri haina tatizo. Mkaisimamisha. Haya, nia yenu ni njema. Mmeisimamisha ili kutengeneza stability iwe stable. Mpaka leo duniani hajapatikana mtu wa kutengeneza stability ya meli hii kwa miaka 5. Hii ni jambo la aibu sana kwa wataalamu waliosomeshwa na taifa la Tanzania. Ukurasa wa 94 wa hotuba yako Mheshimiwa Waziri umezungumzia haja ya serikali kutaka kushirikisha sekta binafsi katika kuboresha bandari zetu. Mimi napongeza sana hatua hii na nimekuwa nikiisemea sana humu bungeni. Na hatua hii ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Ukienda kwenye ilani ya CCM ibara ya 18 kifungu B kifungu kidogo cha 5 kinaeleza hivi, na nukuu, kuongeza wigo wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kutumia mfumo wa ubia baina ya serikali na sekta binafsi, yani Public Private Partnership PPP. Kwa hiyo hii ni sera ya CCM na ambayo tunasuasua sana katika kuitekeleza. Na mimi nataka niseme hapa, katika maeneo ambayo tumejaribu tumefanikiwa, mnachelewa nini? Kwa mfano niseme bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam pamoja na matatizo yote ambayo tumekuwa tukiyasikia juu ya TICTS, lakini bado tumepata faida ya kuwaweka TICTS katika magati 8, gati namba 8, namba 9, namba 10 na namba 11, kuliko hata walivyokuwa TPA peke yao wanasimamia magati yote 11 ya bandari ya Dar es Salaam. Tulipokuwa wanasimamia TPA, serikali ilikuwa inapata gawio kati ya bilioni 200 hadi bilioni 180 hadi bilioni 200 kwa mwaka. Lakini kwa TICTS peke yake kwa magati 8 tulikuwa tunapata kati ya bilioni 300 hadi 345 TICTS peke yake. Kwa hiyo pamoja na matatizo ya TICTS yaliyokuwepo na ambayo yanatupa fundisho la kwamba tukimpata mtu mwingine tunayetaka kuingia naye ubia lazima tuangalie zile changamoto tulizozipata kwa TICTS. Lakini serikali msije mkajiingiza katika jambo la kusema acha tufanye wenyewe. Hakuna, tafuteni wabia, tuendelee kutumia mfumo wa PPP, huo ndio utakaotutoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukarabati wa reli kati ya Kigoma, Tabora na Mabehewa, hili nalo limekuwa linatengwa kwenye bajeti kila mwaka na bado utekelezaji haupo. Utekelezaji unasuasua. Reli kutoka Tabora kwenda Kigoma ambayo ni kilomita 411 tu, bado ni hali yake ni mbaya. Nashukuru serikali, mliahidi hapa bungeni mkatoa ahadi tena, mimi mwenyewe ndiye niliyeuliza swali, mkasema mtaleta mabehewa mapya 22. Naipongeza sana serikali, mmeleta na mabehewa hayo yamesaidia sana, na safari za Kigoma Dar es Salaam zimeongezeka kutoka 2 kwa wiki hadi 3 kwa wiki. Lakini mabehewa mlioahidi ambayo mlisema mtakarabati mabehewa 37 mpaka leo hayajaingia kwenye reli ili kusaidia kuongeza safari zifike hadi 4 au 5 kwa wiki.
Asante sana Mheshimiwa Kilumbe, muda wako umeisha.
Asante mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja. Asante sana.
Mheshimiwa
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya P.